Asifiwe. Maana Biblia inasema katika Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17, anasema mtu akiwa ndani ya Kristo atazama amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Bwana Yesu asifiwe. Roho yako inakuwa imezaliwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Inakuwa ni roho mpya ambayo haijawahi kuwepo. Sema roho mpya ambayo haijawahi kuwepo.
Roho mpya ambayo haijawahi kuwepo.
Nafsi yako iko vile vile, mwili wako uko vile vile, lakini wewe ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inasema kwamba hao ndio wana wa Mungu wanaoongozwa na nini? Kwa roho. Kwa biashara zetu tukizifanya katika roho ambazo, kama umezaliwa mara ya pili, fanye katika roho ambayo ndani yake kuna uzima. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna sehemu anasema kwamba hey, oh, nyinyi sio wa ulimwengu huu, kwa sababu watu wa ulimwengu huu wanaenenda kwa jinsi ambavyo ulimwengu unaenenda. Watu wa ulimwengu huu wanaangalia jinsi gani ambavyo nje kunaenenda, alafu ndio wanaishi. Lakini mtu aliyeokoka, Bwana Yesu asifiwe, tuko katika uzima wa milele. Haleluya! Uzima wa milele ndio unaendesha maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema uchumi wa nchi umekwenda chini, watu tuliookoka, watu tuliozaliwa mara pili, tunasema sisi tunainuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo neno la Mungu linasema hatuyatazami yaliyo chini, bali tunatazama yaliyo juu aliko Bwana Yesu. Haleluya. Juu ni ufalme wa Mungu ambao unakaa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukizaliwa mara ya pili, Bwana Yesu asifiwe, uzima wa Mungu unaimbuka ndani yako. Hauishi tu kwenda mbinguni, haleluya, bali na hapa duniani masumbufu yanaisha, brother and sister. Masumbufu yanaisha, I'm telling you. Ule moyo kupita pita, oh, duka langu linaondoka. Ule moyo kuuma, oh, benki wanakuja kuuza. Ule Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuna assurance, tuna uhakika wa yale yaliyoko ndani. Ndio maana akasema uzima wa mtu hauko kwenye vitu alivyonavyo. Bwana Yesu asifiwe. Bali uzima wa mtu uko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ambako ndani yake roho imezaliwa na Mungu. Haleluya. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Kuzaliwa mara ya pili sio kuacha dhambi. Haleluya. Kwa sababu kuacha dhambi huwezi wewe. Huwezi. I tried. Nilijaribu kuacha dhambi mimi, sikuweza. Mpaka utu wangu wa ndani ulipozaliwa mara ya pili. Kwa sababu ni uungu, haleluya. Kwa sababu ni haki ya Mungu, haleluya, isiyokuwa na kuharibika, isiyokuwa na, inauisha mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa na uwezo wa kukataa uzinzi, unakuwa na uwezo wa kukataa kuua, unakuwa na uwezo wa kukataa, inatokea ndani. Haleluya. Hata biashara zetu tunavyofanya, Bwana Yesu asifiwe, hatufanyi kutokea nje, tunafanya kutokea ndani. Haleluya. Hata ndoa zetu tunapoendesha, oh, simpendi, simheshimu mume wangu kwa sababu ni dokta. Ninamheshimu mume wangu kwa sababu Biblia inaniambia mume ni kichwa cha nyumba. Ndio neno linasema, ambalo neno ndio nimezaliwa nalo mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Naye anipendi mimi kwa sababu ni mzuri, ananipenda mimi kwa sababu neno linasema, enyi waume wapendeni wake zenu. Jamani, tukiishi kwenye neno la Mungu hatutaona shida za ndoa,
Hallelujah. Oh, glory.
kwa sababu tutafuata, hatutabishana na waume zetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Tunamalizia, tunazaliwa vipi mara ya pili? Haleluya. Kuzaliwa mara ya pili, Bwana Yesu asifiwe, ni kuokoka. Haleluya. Kuzaliwa mara ya pili ni kumpa Yesu maisha yako. Anaposema unazaliwa mara ya pili kwa neno, unapoongozwa sala ya toba, unafanya nini? Unakiri maneno, si ndio? Unakiri nini? Maneno. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo hazina yako ilipo ndipo moyo wako ulipo. Haleluya. Hazina yako iweke katika ufalme wa Mungu. Haleluya. Oh, ukitaka pesa za kutosha, Bwana Yesu asifiwe, ziko ndani yako ambako kuna uzima wa milele. Haleluya. Huku hautaibiwa na wachawi. Hey. Kwa sababu ya nguvu ya Mungu ambayo iko katika neno inayozaliwa ndani yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kama umeokoka mwambie jirani, I say, mimi si wa kuchezewa. Mimi si wa kuchezewa.
Sababu ndani yangu kuna uzima na kila kitu ninachokifanya kina uzima. Utasema mchungaji, mbona walokole wanaishi kwa shida tu, tunafanana nao? Hawajui. I'm telling you, hawajui. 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 Nimepita huko. Hawajui. Kila kitu wanafanya. Biblia inasema hivi, unajua mchungaji, Life Transformation Ministry ndipo ilipozaliwa. Wala msifuatishe namna ya dunia hii. Wala msifuatishe, ndipo ambapo Life Transformation ilipozaliwa, kubadilisha maisha. Anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali twende pale. Praise the Lord. Tufungulie pale haraka haraka. Wala msifatize namna ya dunia hii. Fungua haraka haraka.
Kitabu cha Warumi mlango wa 12 mstari wa kwanza.
Yes. Tunamalizia.
Biblia inasema hivi.
Yeah.
Mstari wa pili, sorry, Warumi 12 mstari wa pili.
Wa pili, wa pili, wa pili, wa pili. Yes, wa pili.
Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu.
Wala msifuatize namna ya dunia hii, bali sema mgeuze, bali mgeuzwe, bali mgeuzwe, bali mgeuzwe.
Bali mgeuzwe, bali mgeuzwe, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu.
Ehe. Kwa kufanywa upya nia zenu.
Nia zenu.
Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni kwamba mtoto wa Mungu amezaliwa mara ya pili, lakini unamkuta bado anafuatisha namna ya dunia hii. Namna ya dunia hii kuna jinsi ambavyo wanaongea. Mtoto wa Mungu aliyezaliwa mara ya pili ana option yoyote zaidi ya kuongea neno la Mungu. Namna ya dunia hii kuna jinsi ambavyo watoto wa dunia hii wanaishi, lakini mtoto aliyezaliwa mara ya pili ana option nyingine yoyote zaidi ya kuliishi neno la Mungu. Neno la Mungu linasema sisi sio mikia, sisi ni vichwa. Kwa hiyo wewe uliyezaliwa mara ya pili, uwepo dukani, uwepo kazini, uwepo kwenye biashara, lazima uishi kama kichwa. Ndivyo ambavyo mtazamo wako unatakiwa uwe, ukiangalia neno la Mungu ambalo ndio asili yako. Samaki anaishi baharini, uhai wake unaendelea baharini kwa sababu asili yake ni maji. Ukimtoa kwenye maji ukamweka kwenye nchi kavu, uhai wake unaisha, ana struggle, mwisho anakufa. Ndivyo watoto wa Mungu wamezaliwa mara ya pili, lakini wanakataa kuishi katika neno. Ni kama vile samaki ambapo ukimtoa kwenye maji anahangaika kwenye nchi kavu, na ndivyo alivyo mtoto aliyeokoka, anatoka kwenye neno, anaishi nje ya neno, ana struggle na ndoa, ana struggle na kazi, ana struggle na biashara, ana struggle. Lakini solution inakwambia jioni ya leo, moyo wako ulipo ndipo hazina yako ulipo. Hazina yako ni neno la Mungu, brother and sister. Mgeukie jirani mwambie hazina yangu ni neno la Mungu.
Hazina yangu ni neno la Mungu.
Hazina yangu. Hazina yangu. Kwa sababu neno la Mungu ndio asili yangu, ndio niliyozaliwa nayo. Ehe, turudi pale tumalizie, nsiwache hewani. Asema mgeuze kwa kufanya nia utu wenu. Nia, hajasema roho. Huyu ni amezaliwa mara ya pili. Wewe ni roho, una nafsi, unaishi katika mwili. Ndio maana leo mtu akilala katika Bwana, roho yake ndio inakuwa imeacha mwili. Yeye anakuwa ameacha, amehama mazingira ya kimwili, ameingia kwenye mazingira ya roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu sio mwili unaoona, mimi sio huu, mimi ni ndani. Lakini pia nina nafsi ambayo ina include intelligence inayonifanya niweze kuoperate kwenye mazingira ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo ni nini? Ni nia kwa lugha nyingine. Nasema sasa msifuatishe namna ya dunia hii, bali nia yako. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi yako, sema nafsi yangu igeuzwe kwa kufanya upya kwa neno la Mungu.
Nafsi yangu igeuzwe kwa kufanywa upya kwa neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Maana wewe umezaliwa na neno, asili yako ni neno. Lazima hii nafsi ambayo inakufanya mwili ufanye kazi katika hii dunia, uishi kwenye sosi yako ambayo ni nini? Ni neno la Mungu. Simama pale ulipo, haleluya. Oh, rabashata kwaya na waomba rebosa repato paskate korobo shatarabosa oli amashata rabababa. Sema hazina yangu ilipo
Hazina yangu ilipo
ndipo na moyo wangu ulipo.
ndipo na moyo wangu ulipo.
Baba, katika jina la Yesu. Jioni ya leo Bwana, haleluya. Hazina za watoto wako humu ndani ziko katika neno la Mungu lenye uhai, lenye uzima. Haleluya.
Oh, rabashata rabanyosha mikono yako. Anza kumwambia Mungu vile ambavyo umeelewa jioni ya leo. Mwambie Mungu, mimi nimegundua leo. Sitaki kusumbuka ninavyosumbuka. Haleluya. Nimegundua siri rabosa tabarea. Oh, riamashatarabababa. Siri ni kuzaliwa mara ya pili. Siri ni kuokoka. Siri ni kuingia katika ufalme kwa kuzaliwa mara ya pili. Na kama nimeokoka, sitaki kuishi nje ya maji kama samaki. Oh, bali nageuzwa kwa kufanya upya nia yangu kwa neno la Mungu. Wala siifatishi dunia hii. Dunia hii wanasema ndoa ni mbaya. Dunia hii wanasema biashara ni ngumu. Lakini Mungu anasema, hey, mpenzi, natuomba ufanikiwe katika mambo yote kama vile nafsi yako inavyofanikiwa. Haleluya. Kwa hiyo tunafanikiwa katika nafsi zetu. Haleluya, ambako kuna uzima wa milele. Praise the Lord. Haleluya. You know what? Neno la Mungu, Biblia imetuasa sema neno la Mungu nalijae kwa wingi ndani yenu. Neno la Mungu likijaa kwa wingi ndani yako, hautaona shida kumpa mwingine nyumba. Kwa sababu unajua nina ability ya Mungu, nina uungu ambao ni neno la kuzalisha nyumba nyingine. Ndio maana Yesu alitangulia kwambia jilindeni na choyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Nyosha mikono yako, tunaenda kumwabudu Mungu jioni ya leo. Oh, tunamwambia Mungu, nafsi yangu inasema ndio kwako. Oh, rabashata rabasoko barea. Endelea kunena kwa lugha hapo ulipo, endelea kumwomba Mungu. Mwambie Baba, katika jina la Yesu, rabosata barea, kwa maneno yako mwenyewe rabosata. Oh, nataka niishi katika neno lako. Nataka kuishi katika neno lako. Nataka kuishi katika neno lako. Na kama hujazaliwa mara ya pili, sema leo nazaliwa mara ya pili. Haleluya. Praise the Lord. Njoo kwa Yesu mara tatu. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo. Atakuokoa, atakuokoa, atakuokoa. Njoo, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo. Atakuokoa, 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 atakuokoa. Njoo, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo. Atakuokoa, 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 atakuokoa. Njoo, njoo kwa Yesu mara ya mwisho leo. Mpe nafsi yako Yesu jioni ya leo. Ni rahisi tu kuamini Yesu. Atakuokoa.
Njoo kwa
Mara ya mwisho tena, mara ya mwisho tukiita nafsi za njoo kwa Yesu.
Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa kuokoa, njoo kwa Yesu,
Naomba kila mmoja afunge macho hapo alipo, asiwepo wa kuangalia hata mmoja, asiwepo wa kuangalia hata mmoja, asiwepo wa kuangalia hata mmoja. Oh, pengine umekuwa hujui nini maana ya kuokoka, ukifikiri kwamba Ni kuacha njia zako mbaya, ni kuacha dhambi mbaya. Pengine umeona watu wengine waliookoka, unaona bado wanatenda dhambi, unakata tamaa na wokovu, hutaki kuokoka kwa sababu ukiangalia shuhuda za waliookoka ni mbaya. Jioni ya leo nataka nikupe ujumbe kwamba kuokoka ni kumwamini Yesu kwanza, awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Biblia inasema ukiamini Yesu, aaminie ujio wa Yesu, aaminie neno lake, huyo ataokoka, huyo anazaliwa mara ya pili. Kwa hiyo leo nataka nikwambie unachotakiwa kuamini ni kwamba huyu Yesu mwana wa Mungu alikuja duniani akachukua nafasi yako ya dhambi, akasulubiwa msalabani na dhambi, akashuka kuzimu kwa sababu alikuwa na dhambi, akapigana na shetani akamshinda. Siku ya tatu Mungu akamfufua katika wafu. Biblia inasema ukiamini kwa moyo wako kwamba Yesu ni Bwana na ukikiri kwa kinywa chako, ukiamini ndani yako kwamba Mungu alimfufua katika wafu, yuko hai leo, na kukiri kwa kinywa chako utaokoka. Kwa hiyo ninakuita jioni ya leo, kwanza kabisa ukiri wa Bwana Yesu, ukiri wa neno la Mungu, kumwamini Bwana Yesu katika moyo wako kwamba we Yesu Bwana, tawala maisha yangu. We Yesu, we Yesu, ninakuamini, roho yangu izaliwe upya. Ndiyo mwito wangu wa leo kwa wewe ambaye hujaokoka, kwa wewe ambaye una mashaka labda umeokoka hujaokoka, bado ni wito wangu jioni ya leo. Tunaenda kukuongoza maneno haya ya kuzaliwa mara ya pili, maneno haya ya kufanya kumwamini Yesu, maneno haya yatakayofanya ukiri utakao kuingiza katika uzima wa milele ambako ndiko nafsi yako inakuwepo. Haleluya! Macho yote mkiwa amefunga, kwa yule ambaye unaona kabisa hujawahi kuokoka, kwa yule ambaye unaona kabisa hujawahi kumpa Yesu maisha yako, au una uhakika kwamba umeokoka au la, naomba nyosha mkono wako juu, kila mmoja akiwa amefunga macho.
Kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo.
Atakuokoa.
Atakuokoa, atakuokoa, njoo kwa Yesu, njoo.
Haleluya! Kama bado unaamini katika moyo wako hujaokoka au unataka kumpa Yesu maisha yako, jioni ya leo nyosha mkono wako kule uliko, taomba na wewe utakuwa umezaliwa mara ya pili kurithi ufalme wa Mungu. Na kama hujui kama umeokoka au la, nyosha mkono wako pia, tutaomba pamoja na wewe. Kila mmoja akiwa amefunga macho asimwangalie mwenzake, nyanyua mkono wako juu. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu,
Yesu, njoo kwa Yesu, njoo
kwa Yesu, njoo, atakuokoa,
atakuokoa,
atakuokoa. Naomba pale ulipo uongoze kifupi kabisa kwa wale walionyosha mikono, naomba
Yesu, njoo,
atakuokoa.
atakuokoa, atakuokoa.
Walionyosha mikono, mchungaji, tunaomba uongoze sala ya toba.
Sema, Ee Bwana Yesu, niko mbele zako wakati huu na saa hii njema ambayo neno lako limepita ndani yangu na limebadilisha mtazamo wangu. Nimekuja kwako Jioni ya leo, ee Bwana, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia sasa mimi nimeokoka, ni wako Bwana. Nitakapokuwa nitakutaja wewe kwamba wewe Yesu ni Bwana na Mwokozi wangu. Ee Bwana Yesu, ninaomba unipokee katika jina la Yesu, amen.
Amen. Piga makofi kwa wale wote waliookoka. Asante sana mtumishi wa Mungu. Nasema asante sana. Kila aliyenyosha mikono nimewaona. Haleluya. Tutaomba baada ya ibada, usikimbie. Tutaonana na mimi mwenyewe pale kwenye kona. Haleluya. Nina maneno machache ya kuongea na wewe jinsi gani ya kukulia wokovu.